Mchumba wangu aliniacha eti kisa dunia inaisha tarehe 2.
God have mercy upon us.
Jamani. Aha. Yaani alivyo unajua hata mimi nasikia sikia fununu hivi. Nilivyosikia eti dunia inaisha tarehe 2. Sasa tarehe 2 dunia ikiisha,
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
dunia inaishaga dunia ikiisha tarehe 2, dunia inaishaga tarehe 2, dunia ikiisha tarehe 2. Eh. Sasa ameniacha. Yaani jumba lote la kifahari sijui nifanyaje tena maana mimi nimeshachoka hata. Yaani wanawake wote nimeshaona mabogoyo wote. Hamna hata mmoja nimeona naona ana wafadhali. Wote wanafanana. Ah. Nimeshayachoka maisha, Mungu nisaidie, maana mimi ufalme wako sitobeba. E Bwana Mungu nisaidie, nitoboe katika maisha. Ah, eh. Ngoja niangalie angalie TikTok hapa. Nipoteze mawazo angalau. TikTok, TikTok, TikTok. TikTok we. Ah, haya maisha bwana. Ah, kia Mungu mimi sitoboi. Sitoboi. Kwa style hii mimi sitoboi. Mimi najijua nani sitoboi. Eh. Watu wamenitafuta. Ah, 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 ah. Wa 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 wa. Eh. Wa. Eh. Wa wa wa. Mimi naona kitu kinachopoteza mawazo ni nini tu, ni simu tu. Ukiwa na simu kubwa, kuna maisha yako ukikaa hivi mwanamke usimuwaze sana vile.
God have mercy upon us.
Unakaa tu na relax, unacheka cheka na simu yako hapo nini.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Eh, huko ni kuzuri.
Kuna kitu nimeona kwenye mtandao na napenda nizungumzie. Ukiangalia hapa behind me is Nairobi.
God have mercy upon us.
Nataka nizungumze na ndugu yangu Bahati.
Ehe.
Just here at 40 Suits.
Wa wa wa. Sio poa.
To talk to my brother Bahati.
Le monde part en couille. Non.
Unasemaje wewe? Mate. Usibwabaje unasemaje?
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, ah. Ah, see, unacheka tu.
Na ukicheza vizuri unaibonyeza leo 24 hours hadi asubuhi. Sema ukweli. Ndio, ukicheza vizuri na kuachia hadi majogoo.
Ah. Ngoja niache tu bana. Ah, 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 ah. Ah, see, mtandao unachekesha. We?
God have mercy upon us.
Ah, ah. Tuangalie tena. Ah, hata yale mawazo nilikuwa nayo sasa hivi sina. Yameisha. Hivi sina tena hayo mawazo.
Unajua kitu ambacho nilikuwa nafikiria? Nilikuwa nafikiria kuuza hii nyumba. Kwa sababu dunia inaisha tarehe 2, niuze tarehe 1, eh? Tarehe 30. Niuze tarehe 30.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nile bata tarehe 1.
Daïla.
Tarehe 1, tarehe 2 dunia inaisha. Watu wanapotea. Mpaka sisimizi. Hamna mtu ambaye atabaki duniani. Wote watapotea. Da. Hii dunia hii. Mungu atusaidie tu maana kama dunia inaisha tarehe 2.
God have mercy upon us.
Hebu subiri nimpigie jamaa wangu hapa hivi anitafutie dalali tu niuze hii nyumba kwa sababu siwezi acha nyumba yangu huku duniani eti. Kitu kina dhamana kubwa hivi nilijenga kuanzia nikiwa kijana mpaka sasa hivi. Nilijenga kuanzia nikiwa kijana mpaka sasa hivi nimemaliza. Wewe fikiria ni miaka mingapi hapo au nimetumia shilingi ngapi?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Eh? Ngoja nimpigie. Mungu atujalie tu maana. Wewe wajina. Inakuwaje? Anasema mwanangu da na mawazo hapa kisenge. Anasema mwanangu nimefikiria hivi, unajua nimekaa chini hivi. Nimekaa chini hivi mwenyewe nikafikiria kwamba wanasema eti dunia inaisha tarehe 2. Na hiyo tarehe 2 mwanangu, hii nyumba niliijenga kwa hela nyingi sana eti. Nilipambania muda mrefu sana. Mpaka hapa ilipo aseme pigo ya kila kitu. Mpaka watu wanaishi. Sasa nimepitia mbali wewe. Sasa dunia ikiisha mwanangu, sasa hiyo dunia sasa inaishaishaje? Umesikia sikiaje kwanza? Eh? Inamomonyoka? Oh Mungu Baba yangu wewe.
God have mercy upon us.
Sasa mwanangu utafanyaje? Kwa cha msingi tu tujiandae tu kunini. Ah, mwanangu ase. Sasa mwanangu, nilikuwa na wazo fulani hivi. Nikasema kuliko hii jumba libaki huku duniani libomoke bomoke bure. Nikasema eti ni tufanye dili hapa hivi tutafute dalali tumuuzie hiki kiwanja na hii nyumba. Tampata kweli? Mtu ambaye ananunua vizuri, sio mtu ambaye atatupiga tena hasara. Mtu ambaye atanunua vizuri yani mpaka mwenyewe ukimwambia bei labda apunguze tu kidogo tu. Eh. Sawa mwanangu, hebu mpigie alafu uniambie amekwambiaje, maana mimi hapa ese. Ah. Nimeishiwa mpaka pozi eti. Mpaka jioni. Ah, basi jioni sio mbali. Sasa hivi saa ngapi?
God have mercy upon us.
Sasa hivi saa 9. Hamna shida, jioni hiyo sita nini. So utampigia alafu utaniambia. Sawa sawa. Haya. Okay. Mungu tu anijalie maana siwezi kuwa nimegharamika hivi alafu kitu kije kibomoke chenyewe. Siwezi. Siwezi kabisa. Afadhali nile hela nijue, si afadhali mtu ule hela ujue ya kwamba mtu umekula hela kuliko kitu ambacho kitakuja kwenda na hewa tu hujui Vilivyo vinavyo, yani jinsi kilivyopotea.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nasikia dunia inaisha.